Kielelezo cha Adamu. Wanafuata nyayo zake, wanafuata nyayo za Adamu, wanafuata nyayo za Adamu. So unakuwa mwenye haki kwa kuamini na unakuwa mwenye dhambi kwa kutokuamini. So hiyo ni mambo ya mtu binafsi. Haurithi dhambi kutoka kwa baba wala kwa babu yako. Wewe unakuwa tu mwenye haki kwa sababu umeamini na unakuwa mwenye dhambi kwa sababu ya kutokuamini. So kuna utashi wa mtu wa kupokea wokovu unahusika. Lazima utashi wa mtu wa kupokea wokovu unahusika. So haiwezekani ukawa mwenye haki automatically. Haiwezekani. Na pia haiwezekani ukawa mwenye dhambi automatically kwa kusaliwa. Huwezi ukawa mwenye dhambi kwa kusaliwa. So mtu asaliwi na dhambi. Aha. So mtu hasaliwi mwenye dhambi. Hivyo dhambi haikutoka kwa visasi. Dhambi haikutoka kwa visasi. Haiwezekani ukawa mwenye haki automatically na haiwezekani ukawa mwenye dhambi automatically kwa kusaliwa. So mtu asaliwi mwenye dhambi. Hivyo dhambi haikutoka kwa visasi. Dhambi haikutoka kwa visasi. Kuna mtu ana dhambi zake. Kila mtu no, kila mtu ana dhambi zake. Kila mtu ana nini? Na ninaposema kila mtu ana dhambi zake, sisemi kwamba muamini ana dhambi. Haleluya. Muamini yeye ametakaswa ndani ya Kristo. Ninaposema kila mtu ana dhambi zake, maanake hata wewe ulikuwa nazo kabla hujafanya nini? Hujaamini. Lakini hauna kwa sababu umefanya nini? Umeamini. Haleluya. Nasema tu vizuri. Alafu mwingine ananukuu, anasema, kwani unamaanisha kwamba watu hawana dhambi duniani? Mimi sijasema watu wote. Nimesema muamini yeye hana dhambi kwa sababu Yesu yu ndani yake anayefanya nini? Anayemtakasa, anayemlinda ili asijikwae. Yesu ndio dhabihu inayotakasa, inayoosha. So muamini ataitwaje mwenye dhambi na ndani yake amekaliwa na ile dhabihu inayoondoa dhambi? So kama mwanadamu muamini atatenda dhambi, dhambi hiyo nini inaondoa? Haionekani kwa sababu tayari ndani yake kuna nini? Kuna dhabihu. Hebu nikuulize, sio nitatumia lugha gani? Ni rangi gani huwa ina mesa nyingine? Yo, mambo ya rangi wanaume tunakuanga chini sana. Tusaidieni. Rangi gani huwa ina mesa nyingine? Yaani ukichanganya na hiyo rangi inakuwa tu ni rangi moja. White huwa inameswa. Sasa tuseme umechanganya white ndio hii, ukichanganya na yellow unapata nini? So huoni nini? White. Ni kweli? Sasa wewe ukiwa ndani ya Yesu, kwa pamoja na Yesu yuko ndani yako. Sasa acha tuchukulie nikiwa ndani ya Yesu ninapotenda dhambi. Sasa chukulia Yesu ndio hii kala ya yellow. Si ni kweli? Haina maana ka white tu ndio inamaanishanga Yesu. Unajua watu nikisema hivi mtu anasema hapana. Wewe unge maana sasa kama white inameswa so Yesu anasemeswa. Yesu hamaanishi tu. By the way, ni mambo tulifikiri, si ni kweli? Kwenye Biblia kala white haimaanishi ndio Mungu ama ndio utakatifu, vile ambavyo watu tunaambiwa si kala zinamaanisha majina.
Shida ni venye hatujui, hatukuwa tunajua hata utakatifu ni nini.
Exactly, utakatifu hauhusiani na colors. So wewe unaota color white unasema pastor anakuambia bwana wewe ni mtakatifu kweli kweli. Acha mambo yako bwana. Sasa chukulia Yesu ni yellow na dhambi ndio hii white. Sasa wakati muamini akiwa, so muamini yuko ndani ya nani? Ya Yesu. Anapotenda dhambi ni nini kinaonekana?
Yes.
Yellow. Sasa huyu ndio Yesu. So Yesu ndiye anafanya nini? Kwa sababu Yesu ana nguvu kuliko nini? Dhambi. So muamini akitenda dhambi, tayari dhambi hiyo ndani ya Yesu Kristo haionekani. Si kwamba Yesu haioni, anajua umekosea, lakini hata kuhesabia kwamba wewe ni mwenye dhambi, kwa sababu hakuna hukumu ya adhabu kwa hao walio ndani ya nani? Ya Kristo. So yeye Yesu Kristo atafanya nini? Atasiti kukukumbusha wewe ni mwenye haki, Ulisamehewa, ulitakaswa. Ndani yako utaanza kusikia huo ushuhuda. Haleluya. So utasimama kwenye asili uliyoipokea ya Mungu ndani yako. Tuko pamoja? So hivyo ndivyo tulivyo. So muamini si kwamba hawezi tenda dhambi. Anaweza tenda dhambi, lakini yeye yuko ndani ya Yesu Kristo ambaye atakasaye nini? Hiyo dhambi. So dhambi inakuwa haina nguvu kwako. Mfano mwingine, maandiko yanasema kwamba sisi waamini tumeifia dhambi. Hebu nikuulize, ukichukua maiti ambaye amekufa, unaweza ukaita maiti ina dhambi? Mtu akitembea na nini? Na akifa hatuwezi mwambia yeye ni mwenye dhambi. Haya, huyo maiti anaweza akatenda dhambi?
Hawezi.
Hawezi akafanya anaweza, so yani hata akitenda, aje tuseme maiti akiwa pale, hata ukasema yeye ni mwenye dhambi, haina impact kwake, si ni kweli? So sisi tumeifia dhambi, maanake tulitenda dhambi mpaka tukafanyaje? Tukafa. Haleluya. Si tulikufa? Yesu hakufa pasipo nini? Alifanywa kwanza mwenye dhambi, ndio akafanya nini? Akafa. So kama alifanywa mwenye dhambi akafa kwa sababu ya dhambi zetu sisi. So ina maana maandiko yanasema alipokufa tulikufa pamoja naye. So kwa kupitia dhambi mimi nilifanya nini? Nilishakufa. So nilipofufuka si yule aliyekuwa ametenda dhambi. Aliyefufuka ni kiumbe ambacho kimeumbwa kwa upya, hakijawahi kuwekwa hapa duniani. Ni kiumbe kingine, ni asili mpya, ni asili ambayo haina historia ya huku nyuma. Ni asili ambayo imeanzia ndani ya nani? Ya Kristo. Haleluya. So kwa habari ya dhambi tumefanyaje? Tumekufa. Manake dhambi haina nguvu. Wewe ukiwa umekufa ni maiti. Hata tuseme Bwana, wewe ulitukosea wewe. Wewe umebaki na mateni yetu. Kwani inakuhusu nini? Wewe unatusikia? So wewe mtu akikwambia wewe mwenye dhambi, unafaa umsikie kweli? Hata hizo habari zinatokea huku zinaingia, zinaingia hapa zinatokea huku.
Basi wanasema maiti anasikia.
Lakini
Wanasema anasikia. Ati maiti anasikia.
nimesema ambayo tuliipata, si ni kweli? Maiti angekuwa anasikia, hata asiyeamini anafaa fufue. Yaani unaenda tu kwa maiti. Brother John, najua tu unasikia. Amuka. Lakini kwa nini anasikia na watu umwambie umwamusha hapa amukange? Na kama anashindwa kuamka, kwa nini umsaidie kuamka? Na anasikia ukifanya nini na anakujibu aje?
Tena wanaposema maiti nasikia ni ile maybe ni because ni ile tu, I mean, mila zao na nini zingine wanasemanga kwamba eti hata maiti inakataa kuenda, sijui inasikia nini.
Hebu ujue kwa nyumbani tuliambiwa mtu akifa kwenye boma, tuliambiwa kwamba kuna hizo siku tatu. Mtu akifa kwenye boma anaendaga kwenye mti. Maana tuliambiwa usipande mti wakati mtu amekufa ako kwa boma. Maana anakuanga huko juu. Anakaa huko juu anawaangalianga tu. Vile mnalia anawaangalianga tu. Anawaangalianga tu.
Kwani juu ako hai, chini amekufa.
Si huko juu, si ni roho yake iko huko juu kwa mti.
Spirit yake ndio inakaa juu ya mti.
Niliongea na mtu akaniambia the same thing. Aliniambia mtu akikufa roho yake inakuanga around mpaka wakati amezikwa.
Wakati amesikwa.
Sasa mpaka wakati amezikwa.
Hizo ni movie bwana. Hizo ni movie za Nigeria.
Akipigwa siku 3 anaenda.
Sasa Ebeni nini, kuna ile Waibrania anasema baada ya kufa ni hukumu. Oh, Ebeni mwelezee huyo mtu akishakufa roho yake inapokea hukumu.
Yeah.
So huwezi ukasema yani kwa.
Anakaa hapo akiwaona tu. Unamuibia
Hawezi kaa hapo. Haleluya. Baada mtu anapokufa tu pap, kama hakuamini.
hukumu.
Na hukumu yake ilianzia tu duniani wakati alikuwa hajaamini injili na anaisikia. Haleluya. So tuliambiwa by the way. So sisi tumeifia dhambi na aliye ndani, sisi ambao unatuona sio sisi tena. Sisi sio wale ambao tulikuweko mwanzo. Kabla ya wakati ambapo tulikuwa wenye dhambi. Sisi ni viumbe vipya. Haleluya.
Sisi ni viumbe vipya licha kuwa tuna mwili ambao tulikuwa tu nao, lakini our inside sio sisi. Ndani yetu ni mtu mwingine. Haleluya.
Amen.
So tumeona hivyo. So utashi huo unafanya kazi. So tumesema dhambi tokani kwa visasi. Kila mtu ana utashi. Utashi ndio will. Ndio will. Ndio will. So anaposema kwa kosa lake mtu mmoja dhambi iliingia, maana yake kwa kutokuamini kwake mtu mmoja dhambi iliingia. Nafikiri kuna mahali tulisoma anasema kwa kosa lake, kosa la Adamu dhambi iliingia kwa kosa lake ama kwa kukosa kwake mtu mmoja. Anaposema kwa kosa lake mtu mmoja dhambi iliingia, maana yake kwa kutokuamini. Kosa lile ni kutokuamini kwake mtu mmoja dhambi iliingia. Kutokuamini ndio kitendo, ndio kutenda dhambi. Narudia, kutokuamini ndio kufanya nini? Kutenda dhambi. Adamu hakupokea Wakorintho wa pili 4:6, elimu ya utukufu wa Mungu ulio katika uso wa nani? Wa Kristo Yesu. So dhambi ni kufanya nini? Ni kutoamini. Haleluya. Narudia, dhambi ni kufanya nini? Kutokuamini. Kutokuamini nini? Kufa kwa Kristo na kufufuka kwake. Nimezungumza summary tu, lakini nahitaji kuelezewa kwa nini alikufa na kwa nini alifufuka. Haleluya.
Amen.
Na pia alizikwa. Usisahau kusema kufa na kusikwa na kufa, kusikwa na kufufuka kwake. Maana kama alikufa na akose kusikwa, hangefufuka. Si wanyama wangemula. Kama angemula wokovu hatuna. Wewe obviously hatungekuwa na wokovu. So ndio sababu Paulo, unajua Paulo amehubiri injili sana. Anasema alikufa, akasikwa, akafufuka. Tulihubiriwa asubuhi 1 Corinthians chapter 15. Kufa, kusikwa na kufufuka kwake. Warumi 5, nataka tumalize haraka bwana. Warumi 5:19. Warumi 5:19.
Warumi 5:19. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
Kanisa nauliza, kosa la Adamu ilikuwa nini?
Kutoamini.
Kutokuamini. Hebu soma 17. Verse 17.
Warumi 5:17. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kila kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo.
So anazungumzia habari ya kusikia. Yaani watu kukosa kusikia vyema habari za Wakorintho wa pili 4:6. Nuru ambaye ni elimu ya utukufu wa Mungu ulio katika uso wa nani? Wa Yesu Kristo. So kosa manake hebu anapozungumzia yani Warumi 5:17 na 19 anazungumzia habari ya kusikia. Habari ya kusikia kwamba watu kukosa kusikia vyema habari ya elimu ya utukufu wa Mungu iliyo katika uso wa Kristo. So walikataa injili tangu Adamu. Watu wanakataa injili, walikataa injili tangu ya Adamu. Watu gani? Kwenye muktadha. Uovu wa Adamu ni kutokuwa tayari kusikia. Uovu wa Adamu ni kutokuwa tayari kufanya nini? Kusikia. Kusikia nini? Genesis chapter 2:15 mpaka 16. Tusikie hiyo sasa. Hii ni kali kweli. Uovu wa Adamu. Uovu wa Adamu. Uovu wa Adamu ni kutokuwa tayari kusikia. Ona, nataka usikie hili. Tafadhali, nataka usikie hili. Adamu hakutenda tu dhambi pap. Hakuwa tayari. Haleluya. Uovu wa Adamu ni kutokuwa tayari kusikia. Ndio unaona Mungu anamfuata, lakini yeye hajakuwa tayari kusikia. Pay attention kwa sauti ya Mungu. So Adamu hakuwa tayari kusikia nini? Genesis Mwanzo 2:15-16.
Mwanzo 2:15, 16. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kutunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
So Adamu hakuwa tayari, uovu wake ni kutokuwa tayari kusikia kila ambacho Mungu amemwambia. Verse what? 16. Kula matunda ya nini? Ya mti wa uzima. Ametaja mti wa
Akamwambia huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
So alikataa kufanya nini? Kukula matunda ya kila mti. Mti hapo ni mmoja, si miti. So tunaona nini ambacho Adamu hakuwa tayari kusikia neno. Adamu hakuwa tayari kusikia kwa hizi habari za kula matunda ya kila mti. Sasa anasema hivi, Bwana Mungu akamwagiza, hiyo verse 16. Bwana Mungu akamwagiza. Nataka uzingatie neno kuagiza. So neno kuagiza, Bwana Mungu akamwagiza. Neno kuagiza ni kukabidhiwa. Ni kukabidhiwa. Maanake Bwana Mungu akamkabidhi. Aha, au unaweza sema kuamuru. Bwana Mungu akamwamuru. So anaposema Bwana Mungu akamwagiza, maanake akamkabidhiwa au akamwamuru. Maanake ni nini? Akamhubiria. So neno anaposema Bwana Mungu akamwagiza, manake Bwana Mungu akamkabidhi. Bwana Mungu akamwamuru. Bwana Mungu akafanya nini? Akamhubiria. So Bwana Mungu alimhubiria Adamu nini? Injili. So Bwana kusema matunda ya kila mti ule, alikuwa anamwagiza, alikuwa anamhubiria Injili. Haleluya. Alikuwa anahubiri. So anaamuru kwa kusema. Bwana Mungu aliamuru kwa kusema. Bwana Mungu aliamuru kwa kusema. Bwana Mungu aliamuru kwa kusema. Alimwambia kula hii. Alimwambia kula hii. Akula nini? Mti pale, matunda ya kila mti pale ni knowledge, ni maarifa. So Bwana Mungu alimwambia aje Adamu, kula haya maarifa. Haleluya. Kula hii knowledge. Maana ukikula haya maarifa inakupelekea wewe kupata uzima. Haleluya. So Bwana Mungu alimhubiria Adamu kwamba kula hii, kula hii knowledge. So Adamu hakuwa tayari kusikia. Adamu hakuwa tayari kusikia. Nataka mstari wa 18. Hakuwa tayari kusikia mstari wa 18 unasemaje?
Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Adamu hakuwa tayari kusikia kwa hizo habari za kusema si vizuri mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. So hakuwa tayari kusikia kwa habari ya yeye kupewa msaidizi, kupewa msaada. Haleluya. Hakuwa tayari. Hakuwa tayari. Sijui nitatumia lugha gani unielewe hapo. Ya, kuna watu sijui nitasemaje. Nitapeana mfano gani? Ona, umekosana na mke wako, alafu watu wataka